Ndugu zangu, leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Martin wa Tours, askofu. Martini alizaliwa mwaka 316 katika mkoa wa Panonia, Hungaria, katika familia isiyo ya Kikristo. Mzee wake alikuwa ofisa wa jeshi la Roma na Martini alimfuata. Alikuwa mwanajeshi akiwa na umri wa miaka 15. Miaka 5 kabla ya kuingia jeshini, aliwahi kujiandikisha kuwa mwanafunzi wa dini, lakini wazee walimzuia asibatizwe. Mwenendo wake huko jeshini ulielekea zaidi kwa ule wa mtawa kuliko askari wa jeshi, kwa vile alivyokuwa mwema na mpole. Mfuasi wake Sulpisi Severi ndiye aliyeandika hadithi ya yule maskini aliyemuomba chochote. Tufanyeje? Martini alimuona maskini ambaye yupo uchi, mwenye hali mbaya, akitetemeka kwa baridi na njaa. Martini hakuwa na chochote ila upanga wake na joho lake. Basi kwa upanga wake alilikata joho lake, akampa nusu yake yule maskini. Usiku ule Bwana Yesu hali amevaa nusu ya hilo vazi alilompatia yule maskini, alimtokea katika ndoto akisema, Martini mkatekumeni ndiye aliyenivika vazi hili. Baada ya ndoto hiyo, Martini alijitafutia nafasi ya kubatizwa upesi. Miaka michache tu baadaye, akiwa na umri wa miaka 20, alitoka jeshini kwa vile alichosema mwenyewe, mimi ni askari wa Yesu, si halali kwangu kupigana vita. Ili kumtumikia Mungu faragani, alijiweka chini ya uongozi wa Askofu Hilari wa Poitiers, Ufaransa. Askofu huyo alimpa shamba ajijengee nyumba ndogo aweze kukaa upweke. Lakini haraka sana wengine wenye nia kama hiyo ya kukaa upweke walitaka kujiunga naye. Hivyo Martini alijenga monasteri. Aliishi hapa kwa muda wa miaka 10, na wakati huo alipadrishwa, akaanza kujulikana sana kwa ajili ya mahubiri yake na miujiza yake. Alipokufa askofu wa Tours, Wakristo wa huko walimkamata Martini ashike nafasi yake, lakini Martini hakutaka. Basi watu waliamua kumnasa. Aliitwa kwenda mjini kumhudumia mgonjwa, na mara baada ya kumsaidia Wakristo wakaja wakamchukua na kumpeleka kanisani ambamo maaskofu walikuwamo kwa uchaguzi. Hao hawakuona Martini anafaa, lakini mapadre na waamini walisisitiza. Basi Martin akawa askofu wa Tours. Alisafiri katika jimbo lake akihubiri Injili kila mahali. Alizibomoa hekalu za miungu wa uongo, aliwinga mashetani na alitenda pia miujiza mingi. Alikuwa na huruma kwa watu wote na mara nyingi aliwaombea msamaha wale waliohukumiwa kufa. Hivyo utawala wa Bwana Yesu ulizidi kuenea. Alijitangazia tarehe ya kufa kwake. Akiwa safarini katika jimbo lake aliugua na muda si mrefu baadaye akafariki mwaka 397. Alikuwa na umri wa miaka 80. Fundisho kuu tunalopata kwa maisha yake ni wazi sana, nalo ni upendo wa kindugu kufuatana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo: kadiri ulivyomtendea mmojawapo wa wadogo hawa, umenitendea mimi. Nilikuwa uchi nanyi mkanivika. Tuendelee kujifunza kwa maisha ya Mtakatifu Martin wa Tours. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.